Kwa mara ya kwanza nimekuja Avic Town na nilikuwa najaribu kupitia pitia kwenye maeneo ambayo wachezaji wanaishi, ila nimeambiwa kwamba kuna yule mtu unasema yule bwana.
Karibu sana.
Yule bwana ndo nani?
Yule bwana chumba chake kipo, umeona nyumba hii hapa? Kuna nyumba kama inayofuatia nyumba kama barabara kubwa ukipita. Kuna nyumba fulani na maua maua pembeni hapa.
Hapa mwanzoni.
Mwanzoni mwanzoni ndio yule bwana atafikia atakaa pale. Chumba pale atakaa. Bana Benga njoo njoo njoo. Huyu ndio meneja wetu wa kambi hapa.
Anipeleke.
Bana ile nyumba atakaofikia yule bwana.
Anipeleke mimi.
Si ndio hiyo mwanzo mwanzo hapo?
Wewe ukiingia tu.
Ndio yule bwana.
Kiingia hapo. Atafikia hapo. Atafikia hapo. Na ndio maana unajua watu wengi kwa mfano, watu wengi wanaopiga piga kelele, Yanga afungiwa, sio Yanga na nini na nini, ni kelele za hofu.
Kwa sababu yule bwana.
Wanajua bana, GSM kumbe atanii.
Hii
Atakaa pale, yaani barabara ya lami hapo. Hajawahi kuishi.
kwa mara ya kwanza mimi naenda kufika leo.
Utafika utapaona njia ya lami hiyo, nyumba ya kwanza hapo ndio atafikia yule bwana. Wewe umetoka wapi huku? Haya kuja wapi unatembea kweli huku eh?
Ametoka kwa ule bwana ni?
Atafikia hapo ndugu yetu.
Bwana mwenyekiti wa wasemaji, mimi nimefika na naondoka, ila mimi nitabaki na yule bwana.
Yule bwana atakaa pale.
Yule bwana.
Hatari ndugu yangu. Unajua hawaamini eh?
Unasema?
Yaani wakifumba macho hivi, wakifumbua wanajiuliza ni kweli anaondoka? Anaondoka kweli.